Yaani Mungu anamwambia Musa hivi, wachukue watu hawa uwapeleke katika nchi ya ahadi niliyowaahidi. Ni sawa sawa. Kwa hiyo katika wito wa kwanza wa Musa, it was pie for him to enter in the promised land. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho Mungu ameamua ni Musa atakayewaingiza watu Kanaani. Bwana asifiwe sana. Ni sawa na wewe ulivyopewa maono. Yaani mbeba maono wa kanisa la jangwani alikuwa nani? Musa. That's the first ground kwamba Mungu alikubaliana na Musa kwamba wachukue watu hawa waingize na wapeleke. Ilikuwa hivyo? Ndio. Ha? Mna uhakika Musa aliwaingiza? Unaposema ndio unamaanisha nini? Nini kimebadilika? Ha? Nini kimebadilika kwa Musa? Ndugu zangu, tunajibu tu kirahisi, lakini ukisema pia Musa ana makosa pia unaweza ukawa unakosea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Musa alikoseshwa, hakukosea. Sio kama unaelewa. Sio mnaelewa nilichosema? Yaani Musa alikoseshwa badala ya kukosea, na bado ikahesabiwa ni nini? Sasa Mungu anamwambia Musa wachukue hao watu wafikishe. Alafu tunaenda kwenye kijito kule, Mungu anamwambia Musa kwenye mwamba, sema na huu mwamba, waambie utoe maji. Anamconsult Haruni, Haruni aamini. Jana nilisema neno gumu, sijui kama unakumbuka. Kutokuamini dhambi kubwa sana ya kuhani. If you are a priest and you don't believe, it's better you surrender everything and just be a normal man. Bwana asifiwe sana. Then Musa kwa hasira anakasirika, anawaambia enyi kizazi kisichoamini, niwatolee maji katika mwamba huu. Alafu anaupiga ule mwamba mara ya kwanza, mara ya pili. Wasomi wa Biblia wanajua it was a typology. Mungu alipokuwa anamwambia Musa uambie huu maji utoe mwamba, huu mwamba utoe maji, alikuwa na tafsiri ya kwamba Kristo ndio maji ya uhai. Kwa hiyo Musa alivyopiga mara mbili hakuwa anajua nini Mungu alikuwa anawaza mbinguni. So akapiga mara mbili kwa tafsiri ya kwamba Yesu atauawa mara ngapi? Sio unaona kwamba shule ya watumishi wa Mungu ni tofauti kabisa na shule za watu wa kawaida. Na ndio maana ukikuta mtumishi wa Mungu amekosea, yaweza kawa amekosea au amekoseshwa, ingawa ni kosa. Sasa mimi swali langu linakuwa hivi, Mungu alimwahidi Musa kwamba fikisha watu hawa Kanaani, na hapo katikati Mungu anaahirisha kwa sababu ya kosa hilo alilokoseshwa na hawa watu. Alafu Mungu anamwambia mpake mafuta Yoshua, ndiye atakayewaingiza watu hawa katika ile nchi ambayo nimekuonyesha, lakini wewe hautaingia. Kumbuka Musa, he was not just a priest. Musa alikuwa ni kama Mungu kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu, kwa mara ya kwanza tunaona Mungu anavua vazi lake anamvalisha mwanadamu, ni Musa. Anamwambia wewe utakuwa Mungu kwa Israeli na Haruni atakuwa kuhani. Yaani kwa tafsiri nyingine, Haruni alikuwa anaenda kwa Musa, kila anachosema Musa ni sawa na Mungu amesema. Hakuna mtu kwenye Biblia isipokuwa Agano Jipya ambaye amebebeshwa nafasi ya uungu in the Old Testament. It was only Moses. Sasa inafika mahali Mungu anamwambia Musa, panda kwenye mlima ufe. Sasa mimi swali la pili ambalo ninatamani na endelee kulitafakari ni kwamba Moses was the greatest intercessor. Yaani Musa hakukubaliana na Mungu. Yaani nataka nikuambie kwamba Musa alikata rufaa zaidi ya mara tatu kumwambia Mungu hapana. Alafu Mungu akamwambia itoshe, yani ishia hapo hapo. Yaani kwa tafsiri nyingine, Mungu alimbadilikia Musa katika kiwango ambacho sio cha kawaida, kwamba itoshe kukusikia ukisema juu ya swala hili. Hii nimeshaamua, nimeshapitisha, utakufa na hakuna atakaye kuzika. I will take you and no one will know even where you have been died. Yani mpaka leo tunavyoongea hakuna mtu anayejua mahali Musa, ingawa wanasema ni hapa, Haijulikani wapi, lakini Biblia inasema Mungu alikufa, Musa alikufa, na alipokufa Musa, shetani akaja kuutaka mwili wa nani? Sijui nafikiri umewahi kusoma hapo. Kwa hiyo ni kama akawa anavutana na malaika, malaika wanavutana kwa sababu shetani alikuwa anauwai mwili wa Musa. Lakini baadaye Mungu akauhifadhi mwili wa Musa. Kila nikifika hapa ninajitafakari sana, alafu namtafakari Mungu sana. Na kila hitimisho ninalokuwa nalo ni kwamba Mungu hazoeleki. Yaani ukitafakari sana utaishia tu kuumwa kichwa, lakini mwisho utafika hitimisho ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kumzoea Mungu. Hazoeleki. Tushinde mazoea, kwa sababu mazoea yanaweza kusababisha hata kama Mungu alikuwa na ahadi na wewe ya kufikisha popote usifike. Na hii roho ya mazoea imekuwa ni jitu. It was a giant for many of us. Ndio maana nimesema hebu Mungu atupe watu wa kutukumbusha kwamba tumejisahau na haya ni mazoea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unakuta unaishi kwenye mazoea bila wewe kujua. Yaani upo zako tu unaendelea endelea, lakini kwenye mazoea. Alafu ikakuzuia wewe kufika kwenye lile agano ambalo Mungu ametaka wewe ufike. Mazoea. Hili ni jambo la kwanza natamani ulitafakari sana, kwa sababu Mungu hakumwambia Musa utaishia njiani. Alimwambia wewe ndio utakayewaingiza, yaani utawaingiza watu wangu katika ile nchi. Lakini hapo katikati kwa kukoseshwa, kumbuka alikoseshwa, hakukosea. Na pamoja na kwamba alikoseshwa, unanielewa, ilihesabika ni makosa, kwa sababu Biblia inasema hamkuniheshimu katika visima vya nini? Katika mwamba huko hamkuniheshimu. Kibinadamu ni kama neno dogo sana, kwamba badala ya kuambia mwamba akaupiga, na Mungu akamkasirikia, na Mungu akaapa. Mungu atusaidie sana kwenye ishu ya mazoea, kwa sababu naweza nikawa naongea mazoea na mtu akawa ananisikiliza bado kwa mazoea. Yaani bila Roho Mtakatifu na bila watu wa kutukumbusha hatuwezi kufika mbali. Hii naomba ukumbuke kabisa. Yaani nilisema njia mbili za kushinda roho ya kujisahau, ambayo kujisahau ni sawa tu na mazoea, ni Roho Mtakatifu. Yaani akuonyeshe hii bana, hii kweli hii umejisahau, hii kweli hii una roho ya mazoea, ni Roho Mtakatifu. Lakini pili ni watu ambao Mungu amewaweka, yaani atawainua tu kama alama na utakumbuka ya kwamba ni Mungu. Kwa hiyo nafikiri hapa umuombe Mungu sana kwa rehema zake, kwa sababu hii safari ya Musa inatufundisha pia ambacho Yesu alikisema ya kwamba tulitoa unabii kwa jina lako. You were a priest and perhaps you can never inherit the kingdom of God. Yaani jehanamu imejaa maaskofu, imejaa watoaji wazuri wa kanisani ambao walijisahau. Bwana asifiwe sana. Ni picha tu, ni lugha ya picha tu. Muombe Mungu akusaidie usijisahau au tusijisahau. Na kama tumejisahau aturehemu. Tukijisahau tutaibia watu, tukijisahau tutachukua wake za watu, tukijisahau tutachukua mabinti za watu, tukijisahau vitu vingi sana tutavifanya kwa sababu tu tumejisahau, na bila kujua ya kwamba kuna mahali Mungu anaapa na abadiliki. Ameapa kwa jina lake na ameapa kwa neno lake, hatabadilisha maneno aliyoyanena. Wewe Mungu hauzoeleki kabisa kabisa. Naomba unirehemu, rehemu kanisa lako, rehemu watoto wako, tuonyeshe huruma tu katika jina la Yesu. Tuondolee roho ya mazoea, angusha kila msingi wa mazoea usiotokana na wewe katika jina la Yesu. Ikiwa tunaye Yesu Kristo ambaye ni mwombezi mkuu na kuhani mkuu, na asimame kwa damu yake na kwa neema yake atusaidie. Bila nguvu zako sisi hatuwezi kufika ng'ambo. Tusaidie kama watumishi wako katika jina la Yesu. Tupe roho ya utii, tujaze Roho wako Mtakatifu, tuwezeshe kwa huruma nyingi, na tulipokosa, e Bwana, utuonyeshe huruma katika jina la Yesu. I believe in your grace, O Lord.
Neema yako inatosha katika udhaifu wangu. Neema yako inatosha katika udhaifu wetu. Utusaidie, utushike mkono na utuvushe ng'ambo. Natamani kumaliza salama, nisaidie. Najua bila nguvu zako haiwezekani, maana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Ikiwa ulimwamini Musa kwa viwango vikubwa namna hiyo, na bado kwa sababu ya mazoea wana wa Israeli kukosea na kukoseshwa, hawakuirisi nchi waliiona kwa mbali. Sitamani baada ya kazi hii kubwa na utumwa huu wote tukaikose ahadi yako ya kuingia katika raha yako katika jina la Yesu.